Ushago ukuje huku kushindwa kukaa kwa nyumba za watu.
Sijui nini nini. Ongelea kenye
Mwezi sasa tunawasaidia na mnataka mnajaribu kujisaidia, mnajaribu kusaidia na mnakuja kwa ofisi msaidike.
Mimi uliniona, mimi nilikuja na wanaume kwako nataka kurape
Ni wewe na
Nyinyi mnataka kusaidiwa na
wewe.
ulikuwa unasema waniwekee mpaka chupa
mnajaribu kujisaidia.
Usisikie kenye huyo anasema.
kwa sehemu siri yangu. Ulisema wakuwekee mpaka chupa,
Kona huyu sasa
Unajua hiyo unaweza fungwa kijana, na si tunaweza fungwa, unafungwa.
na wewe ndio ulikuwa umebeba hata hiyo chupa. Hey.
Hiyo ni vibaya.
Jana wamekuja wakachukua vitu zangu kwa nyumba, wamenipora. We kama chief utanisaidia aje?
Ulikuwa kwa nyumba wakikuja ama walikuvamia?
Mimi nilipata kama nyumba imefunguliwa, si ndio? Wamechukua kila kitu kwa nyumba,
Ulipata vitu zimebeba ama ulikuwa?
vitu zilibebwa, kila kitu wamebeba, wameniachia sijui vitu kama ngapi.
Alipata kama vitu zimebebwa, zenye ameachiwa ni vitu chache, ni kama walikuwa wanataka kuchukua zote. Bahati akafika kama wajabeba vitu zote.
Aha, lakini mnajua hiyo ni stealing, hiyo mnafaa kuwa mnaripoti hiyo kesi.
Sasa wewe kama chief, tumekuwa tukizunguka, tumeenda kwa polisi, wanatuambia tu tukuje huku kwa chief mtu utusaidie. Shamba walichukua. Sasa hivi vitu zangu tena wameenda na walikuja na goons, walikuwa wamekuja na mavijana wanataka kunipiga hadi. Sasa mimi ningefanya aje?
Sasa hii itabidi umeripoti. Utaenda kituo cha polisi utaripoti hiyo kuhusu kubeba vitu zako za nyumba, hawakufaa kubeba vitu zako.
Sasa unaongea mambo na kuenda kwa polisi bado wataturudisha tu huku. Enyewe ya shamba bado hujasolve.
Sasa ya shamba penye tumefika kwa chief, umefika madam.
Wanasema kwanza tukuje kwa chief.
Sawa, na hapa mtapata solution. Umefika kwa chief. Sasa ya shamba ndio tunataka kufuatilia. Umekuja na stakabadhi.
Unajua Ruth, last time nikipatana na chief nikimleta watu ongee na hao watu haukuwa. Alituambia jana tulifaa kupatana, alifaa kutupigia simu tupatane kwa chief. Eh? Huko kwa ofisi yake ili tuongee. Hakupiga simu. Kidogo kidogo ndio hao majambazi wamekuja wamenivamia huko. Kila kitu wamechukua.
Lakini haukuumizwa, haukuumizwa.
Hadi sasa sijui
Hawakukuvamia design ya kukuumiza
Si unaona
yani wewe
kiwango.
hajaumia, akutusaidie tu.
Okay, hivyo sasa uhai wake muhimu. Sasa mtasaidika umefika. Kijana, umekuja na stakabadhi, tuanzie hapa mambo za shamba.
huyu ndiye alikuwa na stakabadhi, huyu mwenye amenyamaza hapa, huyu mwenye anatuangalia na macho sijui kama zinakaa kama nini huyu.
Adam, habari yako?
Mzuri.
Wewe unasikia uko na stakabadhi za hao vijana na kijana na msichana wake.
Ni stakabadhi gani niko nazo zenyu by the way? Ni nini yenyu niko nayo mimi?
Yaani
Tunaongelelea kuhusu title
Title
hujui sasa.
deed ya shamba yao.
deed si uko nayo? Title deed si uko nayo? Si ulituambia ngo ulipeleka?
Title deed ya shamba ya nani?
Huyu kijana anasema kuna shamba waliachiwa na baba yao wakiwa na huyu ni dadake, waliachiwa shamba na stakabadhi na title yao ndio wewe uko nayo. Title ya shamba walioachiwa na wazazi wao.
Hey, we hawa sasa sijui wanakanyanga laini gani. Mimi hawa watu niliwaona siku moja, sawa?
Hey, Ruth unasikia huyu?
Ulipata nao wapi?
Unasikia,
Uliwaona wapi?
Hey,
Unasikia huyu sasa?
walikuja kwa ofisi na wakati walikuja hiyo siku moja, walikuja watu karibu lori mzima, ikawa kuna mavurutano 1 2 3.
hey. Jamani,
Wakikuja walikuwa wanatetea, ni walikuwa yani wanaongelea wanataka nini kukuja kwa ofisi yako?
Walikuwa wanavurutania shamba, hawakuwa ati hata wanaongelelea. Sasa hiyo title deed wenye shamba ndio wako nayo,
Sasa wenye
Kwa hivyo unajua
hawa hawana shamba.
wenye shamba ni akina nani?
kuhusu, hiyo title deed.
Mimi sijui deep ati zaidi.
Lakini kuna title deed unajua inawahusu.
Walikuja, ilikuja mimi nikapokea na nikapea wenye shamba, si hawa, hawa si wenye shamba.
Okay. Kwa hiyo ofisi wewe umekalia kiti gani kama kwa hiyo ofisi?
Alipokea
Mimi nakuanga secretary.
Secretary, uko na authority gani ya kuwa ulichukua hiyo title deed?
Eh,
Ehe, muulize.
akipeana kwa watu wengine.
Bali kuna wakubwa wako kwa hiyo ofisi.
Jibu haraka haraka.
haina shida. Mimi pale kwa ofisi nimekubaliwa stakabadhi kama hiyo ikikuja, mimi niliona niichukue.
Uliona wewe kulingana na wewe, lakini si amri zilizo kwa ofisi zinafaa kufuata kwa ofisi.
Eh, na sasa ningekosa kusaidia wale aje na hawa walikuwa wameshavamia, wamevamia yule mtu sana.
Ulifaa kusaidia wale ama ulifaa kusikiza saidi zote mbili ndio usaidie ujue
Kwani huyu mama
Tena
penye mtu inapatikana.
anaongea nini? Tena nani walivamia?
hii tena ni mambo ya familia, kwa sababu
Na wewe ukaingilia ukijua ni ya familia.
Unaona venye ameturuka.
mwenye alichukua ile title deed,
Wewe ungenisikiza,
Aha.
mwenye alichukua
Ruth,
ungenisikiza vizuri sana,
ile title deed,
Ruth
Tulieni, tulieni tafadhali,
hatungekuwa hapa sai.
sasa napitia mengi hata ufai
tafadhali. Aha.
Nani apiti
kuniambia vitu kama hizo.
mwenye alichukua ile title deed mwenye ako nayo ni baba ya bibi ya huyu.
Aha. Aha.
Mimi simfahamu kama baba wa bibi yangu.
Baba ya bibi yake.
Eh,
Na hebu muulize.
Title deed ilikuwa imetoka kwa mikono yao ama kwa baba ya bibi?
Ehe, hebu jibu hiyo. Nani alikupea hiyo title deed?
ilikuja na bibi yake.
Na sasa mbona hukurudishia mwenyewe ukapea wale?
Sasa huyu ningempea kama nani na si yeye
kama
Juu kama
alileta?
ya ndio
bwana mwenye kukuletea.
Si yeye alileta. Sasa yeye ningempea kama nani?
Na si bibi ungepea bibi yake.
Bibi yake ndiye alileta.
Bibi alileta, ungepelekea bwana.
Hapana, sasa yeye ningempelekea, ninamjua
Madam
Huyo mwenye
aje?
Chief, unaona huyu mnafaa sahii, hata unafaa uko ushapigia mapolisi.
ulipea ulimjua aje? Aha.
Huyu ndiye arestiwe wa kwanza na atoe waizaji wezi wenzake.
Na kabla tufike hapo kwanza tujaribu kutafuta solution hapa ndo tuende hapo mbele. Sawa madam?
Solution haitapatikana hapa juu huyu pia
Title deed iko
Huyo aongee akiwa ndani, aongee akiwa ndani,
anakaa mwizi. Ona hata vidole zake sijui ameweka sijui nini.
Ah,
Hiyo title deed
huyo aongee akiwa ndani.
mimi
ulipea baba ya msichana kwa nini bali kama hujaongelesha bwana yake
msichana walikuja na baba yake kwa ofisi.
kuleta title deed
Msichana alileta na wakakuja wapi? Kwa ofisi.
kwa ofisi?
Na sasa kama msichana ameleta na amesema hii title deed ni yake na
Msichana alisema ni yake. Ulisoma jina iliyoandikwa kwa hiyo title deed?
mimi sikuwa na hiyo time ya kushinda
Na kama secretary anafaa kufanya nini?
Na kazi kwa hiyo ofisi uko na zile, hiyo ndio unafanya kazi kwa ofisi
mimi
Hiyo kazi
yako hivyo.
sikuangalia.
Ulifaa kusoma ile document umeshika kwanza.
Hiyo
Hivyo ndio unafanya kazi kwa ofisi
Unajua kwanza huyu mimi hata naweza kukupiga hapa
hapana,
yako, madam.
saa hii.
mimi hiyo sio kazi yangu. Mi kazi yangu ni kupokea na kupeana.
Kazi yako ni kuchukua, si kusoma document umeletewa.
Mimi nilipewa hiyo document na nikapea mwenye anafaa kupewa.
Ulifaa kusoma jina kwanza.
Sasa hiyo document iko na baba ya bibi ya huyu.
Mwenye alifaa kupewa ni nani? Alifaa kupewa? Imeandikwa jina ya baba au bibi yake?
Mimi sikusoma hizo vitu, mimi sikuangalia.
Ina sasa ulisafirisha mali yenye ifai.
yeye ndiye achukuliwe hatua.
Mimi hakuna nachukuliwa hatua gani?
Wewe
Kwanza wewe
Utachukuliwa juu unafanya
ndio
unakuanga nani?
kazi kinyume na nini ya ofisi
unachukuliwa hatua.
Wewe kwanza unajua unaletanga kelele mingi sana.
yako. Ufai kufanya kazi hivyo.
Hao walikuja siku moja hata karibu waniue.
Kelele mingi nini?
Tafadhali, ako na uchungu kunini mali
Ehe.
Niko na uchungu sana.
yake ya mali
Na
Kuwa tu
yake,
wewe
nayo.
lakini itabidi umetulia, utatulia kijana.
Madam Chief ulisema jana ulifaa kutupigia simu uite hao watu tukae chini usolve hii case.
Nilikuwa nahitaji muda wa kufuatilia hii maneno kijana.
Sikuwa na expect mambo itakuwa hivi sasa haifiki hadi leo.
Kijana sikiza, nilifuatilia, nilitafuta, nilikuwa naomba muda ya kufuatilia hiyo maneno hadi nikampata. Nimepata. Sasa tuenda kidogo kidogo, tutaleta hadi wenye wako na title deed hapa. Sasa itakubidi umetulia kidogo, tutaenda step by step.
Hatuna muda. Unajua walianza kujenga hiyo
Naelewa hatuna muda, lakini tusikimbize maneno tukuje tuharibu.
unajua kwanza hiyo report yenye niliandikiwa kutoka kwa polisi ndio maana walisimamisha hiyo ujenzi yenye walikuwa wameshaanza kujenga kwa hii shamba.
Pole pole.
Unajua ni hiyo report ndio maana wamesimamisha hiyo ujenzi.
Sasa tutafuata pole pole, haitaendelea hata sisi tuta make sure hakuna kitu endelea kwa hiyo shamba.
Hiyo ujenzi isiendelee hata kidogo.
Sasa madam,
Kama umeshindwa wewe pia utuambie juu sasa,
Ona wewe kwanza vile unarukaruka hivyo ndio maana unaona title deed ilitolewa kwa
madam, madam,
Wewe hakuna kitu yenye unatuambia hata saa hii.
mkono yako ikaenda kupewa baba mkwe wako.
madam,
na usiniongeleshe hivyo, na
Ndio
ikaenda kupewa ama ukaenda
wewe mwenyewe ndio ulitoa hiyo
Anyamaze,
kupeana
title,
anaongea nini?
madam.
basi ililetwa, mimi nilipewa tu nipeane.
usiniongeleshe hivyo.
Sasa ulileta na kwani hujui kazi ya ofisi yako?
Msichana alifika around saa 4.
Umepewa kazi ufanye hivyo.
Kwani wewe nikikuja nikupatie stakabadhi hivi nikwambie huyu akikuja umpatie, Ruth akikuja umpee, ungefanya nini?
Ulipewa. Nilifaa kusoma nijue inapelekewa nani.
Sasa we haja yako ni kujua inaenda wapi ama upee mwenye umeambiwa umpatie?
Hiyo ni stakabadhi muhimu sana.
Hapana, mimi nilipea mwenye niliambiwa babangu akikuja umpatie hii title deed, umwambie ni ile ya shamba.
Umpe.
Kama nilikwambia hii kiherehere uko nayo ya kuongea sana, ndio unaona bibi yako alipata tu chance mzuri sana, akaingia kwa hiyo nyumba akaona wewe akili yako hata ni kama haifanyi, akachukua hiyo title deed mpaka
So imefika matusi sasa. Kama umeshindwa kusolve hii kesi utuambie tu, tutafute
Hapana kijana,
ukabaki bila.
place yoyote tunaweza enda
Sasa ona.
tafadhali, tafadhali madam, madam.
juu tuko na haraka sisi.
Iko hivi.
Ehe.
Ukiwa na haraka na wewe kijana hautasaidika. Unaweza enda haraka haraka uharibu maneno. Lakini madam, usilete insult kwa huyu kijana, sawa? Tafadhali kuwa mpole kwake, na wewe kijana unyenyekee, tuongee, tusikizane, tupate solution.
Huyu hata nikikuwa mpole kwake,
Ah, wewe pia
Tafadhali
huyu nikikuwa
utatuletea hiyo mdomo yako kierere yako.
madam, madam, tafadhali.
unajua ati pia mimi unafaa unisikilize kidogo, unanisikiza?
Na kusikiza, lakini huwezi insult mtu kama design hiyo ati ndio usikizwe.
Eh.
Kuna sheria. Utanyamaza aongee ama umpeleke polepole.
Sasa ukisema hivyo na huyu mtu ndio alikujanga na wanaume watatu na plus yeye wanne, wakasema ati kwa sababu wanatafuta hiyo title deed hawapati, ati hao watu wasimamie hivi a make sure ati wamenirape. Na nilikuwa nikitoka kazi
Nani alisema kitu kama hiyo?
Kijana, umefika hadi hapo kuchukua sheria mkononi.
Uongo.
So utambelieve ama
Kijana, hiyo hata si sheria, hiyo si sheria.
hata nguo zenye nilikuwa nimevaa
ona huyu. Unajua
Hiyo si sheria
zilikuwa
wewe
kijana.
zimeraruka na niko nazo naweza leta
Ona, Madam
Hiyo si sheria kijana.
hizi ni
zikiwa empty.
Chief,
gani?
Yes.
ukisikiza huyu mwanamke at your own risk.
Naweza zileta. Wewe
Huyu muongo, huyu ni muongo sana,
Lakini madam, tunajua unajua raping.
ulikuwa
hakuna, hakuna.
Unajua tunaongelea kuhusu nini?
Mi najua ndugu yangu haezi
Raping.
We,
rape.
Unamtetea, ulikuwa?
Ai, mi namjua.
alisimama kando akasema yeye hataguza,
Unamjua?
Na ni ndugu yangu namjua.
anataka kuwatch.
Unamjua, usimtetee kijana.
Hapana, hapo kwa raping naye ndugu yangu haezi.
Mimi alikuja.
Hiyo hata si sheria ati kusema unachukua sheria mkononi. Hapo si sheria. Unajua unaongea, tunaongelea raping.
Sasa
Alikuja, walikuwa wanaume watatu, yeye ndio wanne.
Ha?
Sasa wewe tumekuita utusaidie tena unaanza kusema sijui nini nini. Ongelea kenye ai.
Mwezi sasa tunawasaidia na mnataka mnajaribu kujisaidia, mnajaribu kujisaidia na mnakuja kwa ofisi msaidike.
mimi uliniona, mimi nilikuja na wanaume kwako nataka kurape
Ni wewe na
Nyinyi mnataka
wewe.
ulikuwa unasema waniwekee mpaka chupa
kusaidiwa na mnajaribu kujisaidia.
Usisikie kenye huyu anasema.
kwa sehemu siri yangu. Ulisema waniwekee mpaka chupa,
Ona huyu. Sasa
Unajua hiyo unaweza fungwa kijana.
na wewe ndio ulikuwa umebeba hata hiyo chupa.
Na si tunaweza fungwa, unafungwa. Hiyo ni vibaya.
Wewe ndio ulikuwa umeibeba.
Hivyo ni vibaya sana. Hivyo ni vibaya kijana.
Yaani nyinyi mumeamua kusambaratisha hii familia.
Hivyo ni vibaya.
Yaani mmetuibia shamba, hamjatosheka. Mumeenda kwa ndugu yangu mmeiba,
Hivyo ni vibaya.
Tumeiba na nani?
hamjatosheka.
Tumeiba tukipeleka wapi?
Mumeanza kumwekelea rape case.
Unajua Madam Chief, hata hii kesi yenye umeletewa hapa, hii bado pia wewe utazunguka nayo hivi utachoka.
Sasa
Unajua kwa nini? Hii maneno yote ni ya familia. Huyu ni ndugu ya huyu.
na sasa ya familia inaanzanga hapa.
Wale wengine wanakuja hapa ni baba ya bibi, sijui msichana.
Inaanza hapa.
Yaani familia mzima yenye hata haieleweki.
Sasa madam,
Kwanza hapo kwa kurepiwa hiyo bado ninataka kwenda kushtaki.
hiyo ya kurepiwa hiyo ni mbaya sana, unafaa uripoti kijana.
Juu hata hiyo nguo vile mlinirarulia iko.
Hiyo ya kurepiwa unajua hiyo hivyo ni hiyo ni maisha yake, kuna hatarisha maisha yake.
Naenda nayo ikiwa evidence.
Mimi naweza fanya kitu kama hiyo? Kwa huyu mama
Sitajuaje kama unaweza
Haezi
mkubwa
huwezi ambia kukuangalia
fanya.
naweza fanya kitu kama hiyo
hivi, you can't
Wewe
kwangu?
tell kukuangalia.
ukiangalia huyu mama mzee na ndugu yangu wanaendana.
Tuwezi angalia.
Mimi ni mama mzee ndio.
Wanaendana.
Usiangalia miaka,
We kwenda huko na
Hakuna.
usiangalia miaka.
utoke na hapa na hizo uongo zako.
Kweli.
Hiyo ni vibaya sana.
Yaani umeshaenda na uongo, umefanya uwizi, sasa ni uongo sasa umekuja kuniekelea hapa.
Unahatarisha maisha yake. Hata akitembea kwa barabara atakuwa anatembea na uoga.
Huyu
Si ndio?
Ha?
ndiye hata labda alikuwa anataka
Anatembea kwa barabara na uoga,
Alafu
kurep ndugu yangu.
ajui atapata nini kwa barabara.
we pia unamsikiza.
Hiyo tunaweza sikiza, tunaongelea kuhusu maisha yake.
Nimekuleta hapa kwa sababu ya shamba, alafu sasa unakuja kusikiza
Huyu ni wa kurepiwa
Maisha
huyu.
wewe ni wa
yake. Maisha yake muhimu.
Nilikwambia huyu mama ni muongo na ni mwizi.
Maisha yake ni muhimu.
Vile unamuona hivi ni muongo na ni mwizi.
huyu ndiye hata labda alienda, huyu ndiye alikuibia hata na wakora.
Ananiekelea kitu kama hiyo.
Sasa hiyo mtaripoti kwa
Muone.
Na kuibia nikiliiba.
polisi. Hiyo ya kuibiwa itabidi mmeenda kuibiwa kwa polisi,
Mko na kitu ya kuibiwa?
Huyu hawezi repiwa, huyu ndio rapist, huyu ndiye anaweza rape.
mripoti kwa polisi.
Mimi nimesema evidence niko nayo, hizo nguo vile mlinishika mpaka karibu kama sio soja wa ile shule iko hapo karibu alitokea akanisaidia.
Ruth, mbona naenda through a lot hivi?
Karibu hata mniumize.
Sasa huyu mama anakuja hapa anakuja kuniekelea na
Karibu
Mi
nimekuja
mniumize msema
najua
hapa solve case.
ati
huwezi rape huyu.
Sasa kijana, ushaangukiwa na kesi na unajua kurape. Tunaongelea sasa, jua unaenda mbele ndani, unaenda
Kesi gani? Kesi gani? Kesi hao ndio wako na shida, wameninyang'anya
Madam Chief,
kijana.
shamba.
kwani umehongwa na hao watu ama ni nini shushwali?
Madam, usijaribu kwa una nini serikali.
Hapana, hiyo hapana.
Kijana, ndani unaenda. Nisha record evidence, I got every niko na evidence hapa.
Nani ndani yenye na hao ndio wezi, hao ndio wezi wameniibia shamba.
Kila kitu nimerecord.
Evidence ya nini?
Ndani unaenda kijana.
Hey, ulitoa wapi huyu Madam Chief?
Ako na evidence, madam ako na evidence, nguo zimeraruka ziko, mlijaribu kumbaka.
Eh?
Ndani mnaenda.
Swali.
Ndani unaenda. Sasa hao wenye mlikuwa nao vijana marafiki
Ulitoa wapi huyu mama? Tulikuwa
Sasa
zako hao utatoa.
tusaidiwe ama tena ni hii ni story gani tena?
Ndani unaenda kijana.
nilipelekwa kwa huyu nikaambiwa huyu ndio chief wa area.
Tafadhali itabidi umenyamaza.
After na ile barua yenye niliandikiwa na polisi, waliniambia nimpeleke kwake, yeye ndiye atanisaidia.
Baki kimya sasa. Sasa
Sasa yeye nimemleta mambo na shamba tena anasikiza uongo za huyu mama ati anataka kunini.
ulileta barua tukusaidie na huko nje unajaribu kujisaidia. Sisi tunakusaidia, unajaribu kujisaidia huko nje.
Ah, huyu ameongwa.
Na tena kujisaidia ni kwenda kubaka.
Huyu madam amehongwa.
Yaani serikali
Mnahatarisha maisha ya wamama.
saa hizi wana accept hadi machifu saa hii wanaongwa.
Akitembea kwa barabara anatembea na uoga, ajui nini itamtokea kwa barabara. Hapa usiongee mambo za hapa, tunaongea kuhusu maisha ya huyu mama.
Wanaongwa. Kwani wamekupea pesa ngapi chief?
Huyu madam anaogopa hata akitembea kwa barabara, ajui utamtokelezea wapi.
Ndio. Anaogopa. Huyu juu ona macho yake, huyu ni nyoka.
Ha?
Hakuna kitu kama hiyo, ni ukweli.
Sasa
Niko na evidence.
ameongea. Unasikia evidence iko?
Iko.
Kijana ndani unaenda. Ndani unaenda, anaenda.
Ndugu yangu haendi ndani. Akuje na evidence zake zote.
Nikuulize swali wewe.
Takuja nazo.
Si amesema ziko.
We, hata kama sijui unajua bado sasa sikuamini hata kama wewe ni madam chief ama wewe ni nani.
Sasa mbele unaenda. Sasa mbele unaenda.
Hebu kwanza nikuulize, uko na akili timamu kweli wewe?
Ana.
Vizuri sana. Vizuri, vizuri. Kwani na kaka niko na kasoro kijana.
Kwani wakati ulichaguliwa kuwa chief, ulichaguliwa kushughulika mambo kusaidia watu ama kugeuzia watu?
Tena unajua unaongelesha kirauni. Sasa itabidi umetulia kijana.
No, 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 no. You're
Mind your
Hapana.
not doing right.
tongue. Mind your tongue kijana.
Hatuta mind sahi.
You have to mind your tongue.
We are not going to mind.
Chunga maneno ya mdomo yako kijana.
Hakuna hatuchungi.
Sasa ndani unaenda, hiyo maneno yote utaenda kuongelea wapi?
Hakuna
Huko. Huko kijana utaenda kuongelea mbele.
yaani wewe uniibie document zangu,
Utaenda kuongelea mbele.
Niliiba aje? Bibi yako ndiye alileta.
wewe na boss wako na bibi yangu mpige deal mchukue title deed zangu.
Mama hata labda
Bibi
Saa hii
kona dawa kwa
yako ndiye
tena
mdomo.
alileta.
umerudi hapa unaniekelea kesi ya mimi naweza kurape mimi?
Ah, hiyo ni leo ni ukweli. Evidence niko nayo.
Sasa kijana unajaribu
Kati yako na mimi na
Evidence niko nayo.
kutoka hiyo, utaenda ndani. Evidence iko ya kutosha kuwa wewe na vijana wengine mlijaribu kushika nani?
Hao ni wale mama wanaongeanga na dawa. Ameshaongelesha huyu na dawa, ametugeuka.
Kubaka huyu mama.
Cheza na watu Nairobi.
Evidence nimesema niko nayo.
Umesikia kijana?
unajua ninaweza kushuku
Cheza.
Iko.
huyu mama kitambo sana.
Wewe uoni macho zake zinakaanga tu za
Kwa sababu ulikuwa
Sasa
mchawi.
unanifikiria kitu chafu. Ndio maana ulikuwa una sense kitu mbaya.
tulia kijana. Ulipewa barua ukuje hapa usaidike. Sasa baada ya kugoja usaidiwe na ofisi unajisaidia, si ndio?
Wewe unaongea nini?
Anachukua sheria mkononi.
Naongelelea ulijaribu kubaka huyu mama.
What are you saying?
I'm saying that.
Unachukua sheria mkononi.
Hivyo ndo nasema. Hiyo si sheria hata madam. Hiyo si sheria. Sheria gani imekubalisha mtu kubaka mwingine?
Hapo.
Hapo hakuna sheria. Hiyo si sheria.
Utaenda kukula sukuma mbichi wewe.
Yaani ndio maana ulikuwa umefika hapa umekuja
Hiyo si sheria kijana.
Utaenda kukula maharagwe mbichi.
umenyamaza, ulikuwa umejua ushapanga kila kitu na huyu.
Ndani unaenda kijana. Ndani unaenda.
Ruth, hizi ni gani tena?
Hata
Sasa sisi nani
Sasa
hiyo chupa yenye
atatusaidia jamani?
ndani unaenda.
ulinyang'anywa, si nilichukua?
Niko nayo, nimesema kila kitu niko nayo kwangu.
Kijana ndani unaenda. Sawa?
Caleb, tutatukimbilia nani sahi kama serikali yenyewe ndio inatugeuka, tutafanya aje?
Sasa mungegoja serikali ifanye kazi yao, nyinyi mlienda kujisaidia, kujifanyia kazi yenu. Mtasaidika aje madam? Ha?
Madam, fuatilie maneno kwanza, si eti unaambiwa tu hivi na unaanza kuita brother yangu
Na sasa Kufuatilia tunafuatilia, lakini hamfai kufanya vitu zingine.
Wewe uko na hakika?
Una support ndugu yako kurape.
Uko na hakika amerape?
Una support kurape.
Wewe uko na hakika amerape?
Evidence iko.
Evidence niko nayo.
Unasikia?
Wachana na ushosho wewe.
Huyo shosho ndo ataleta hiyo evidence na itafunga ndugu yako.
Mimi ni shosho yako.
Itafunga wewe ndugu yako.
Nitaleta ndio ujue mimi ni shosho yako.
Una support ndugu yako afanye vitu zake?
Ruth.
Hizo ni vitu gani anafanya?
Alikuwa anataka- Hakujua alikuwa anataka
Una support ndugu yako akirape?
Ruth.
shosho yake.
Mi hata sijui niamini nani. Hebu tutoke hapa tuachane na huyu. Kwanza huyu sidhani kama ni chief. Hebu tuende tutafute.
Huyu si chief.
Ulikuja kwa ofisi umepata nani? Huyo mwenye umepata ndio chief. Si ulikuja kwa ofisi?
Wewe ni kama wewe ni mtu wa kupanguza nyumba ya chief wewe.
Sasa